Wapenzi katika imani, wa min a'dhami ni'ami, na miongoni mwa neema ambayo iliyokuwa kubwa, an yuhsina al-abdu dhannahu birabbihi, ni pindi yule mwanadamu atakapokuwa na dhana nzuri kwa Mola wake. Miongoni mwa neema, kwa shida zote unazozipitia, tabu zote unazozipata, watakiwa uwe na dhana nzuri kwa Allah. Hili Allah bila shaka amenipa kwa hikima yake, kuna jambo bila shaka zuri Allah anataka kunipa, kama sio duniani, kesho akhera. Uwe na dhana nzuri kwa Allah. Qala jalla wa ala fi lhadithi lqudusi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye hadithi lqudusi, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu. In dhanna bi khairan falahu, akinidhania mi mola wake kheri, basi mambo yake yatakuwa ya kheri. Wa in dhanna sharran falahu, na akinidhania mi mola wake shari, basi mambo yake yatakuwa ya shari. Huyu ni Allah jalla fi ula. Tabu zote, dhiki, matatizo unayoyapitia, weka dhana nzuri kwa Allah, mdhanie vizuri Allah kwamba mitihani aliyonipa kuna hikma, ndiyo maana kanipa hii mitihani, basi ile mitihani itakuwa ni kheri kwako wewe. Lakini ikiwa mitihani unayoipitia, dhiki na tabu, ikawa unaona Allah hakupendi, Allah anakuonea, Allah akakuchukia, basi Allah anakwambia hivyo ulivyodhania ndivyo itakavyokuwa. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2675, Walbukhari kaipokea kwa nambari 7405. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Aljami, utaipata kwa nambari 4310. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, an Jabir bin Abdillahi qala, kutoka kwa Jabiri mtoto wa Abdillahi amesema, sami'tu nabiya sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, kabla wafatihi, kabla ya mtume hajakufa, bithalathin, nilimsikia mara tatu, yaqul, akisema maneno haya, la yamutanna ahadukum, asife mmoja wenu nyinyi Waislamu, illa wa huwa yuhsinu billahi dhann, isipokuwa anatakiwa awe na dhana nzuri kwa Mola wake. Asife Muislamu isipokuwa awe na dhana nzuri kwa yote ambayo yanayotokea kwenye ulimwengu. Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2877.